Nderemo na vifijo vikitawala katika barabara za jiji la Dodoma kuelekea viwanja vya Nyerere Square ambako ndipo uzinduzi rasmi wa maadhimisho ya wiki ya sheria yanafanyika. Katika maadhimisho hayo, mahakama ikapambanua maono yao kuelekea mchakato wa kurahisisha utoaji haki kwa kutumia mfumo wa TEHAMA.
Umeshafungwa katika mahakama zetu 11 na hususan katika vile vituo vyetu jumuishi, na unafanya kazi vizuri. Zinaweza kuwepo changamoto ndogo, lakini ni katika jitihada za kuendelea kufundisha mfumo wenyewe. Mfumo huu unatumia lugha ya Kiswahili cha Tanzania hasa cha kimahakama, lakini vile vile Kiingereza cha Kitanzania na hasa cha kimahakama. Na katika kufundisha mfumo huu, kwa sababu ni robotic science, kwa hiyo inabidi ufundishwe kama mtoto. Tulirekodi masaa 400 ya Kiswahili chetu na Kiingereza chetu na ukafundishwa, na kwa sasa unafanya kazi kwa zaidi ya asilimia 90.
Kwa hivyo tunatamani kweli mfumo huu tufike mahali ambapo sasa mahakama sio tu kutumia mfumo wa akili bandia, lakini mahakama kujiandaa na kesi ambazo zitaletwa na wananchi ambao wameathiriwa na matumizi ya akili bandia. Nasema hivyo kwa sababu matumizi ya akili bandia zinaweza kumfanya mtu ambaye si mimi, lakini akatengeneza mazingira kwamba anayezungumza ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu sauti yangu inasikika kila mahali. Kwa hivyo anao uwezo wa kuifanya sauti yangu isikike kwenye maneno ambayo yeye anataka yamfikie mtu fulani ama yaufikie umma fulani. Kwa mazingira hayo lazima mimi nitataka haki yangu ilindwe.
Jijini Dar es Salaam, katika maadhimisho kama hayo, suala la migogoro ya ardhi, mirathi na ndoa inatajwa kuongoza kwa mashauri mengi kutokana na watu kutotumia njia ya usuluhishi kabla ya kufika mahakamani.
Ni kweli kwamba kuna mashauri mengi huko mahakamani na hasa hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mambo ya ardhi ni mambo ambayo pia yanaongoza, mirathi ni masuala pia ambayo pia yanafuatiwa na masuala mengineyo. Kwa hiyo tunazungumza pia zaidi na wenzetu wa muhimili wa mahakama bila kuwaingilia, kuhakikisha kwamba angalau wanajaribu kukimbiza mashauri haya ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Maadhimisho ya wiki ya sheria kwa mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu isemayo umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Ahmad Ali, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.